Mwacha, kuhani.
Tuombe. Mungu wetu unayeishi milele, wewe ni Alfa na Omega, Mungu wa kwanza na wa mwisho. Wewe ndiye unayeanza na wewe ndiye unayemaliza. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye mwanzilishi wa taifa hili, na tunakushukuru kwa baraka ambazo uliwapa waanzilishi wa taifa hili, na hata sasa tumeona matunda ya muungano wetu, na sisi wenyewe ndiyo matunda ya muungano huu. Tunakuinua na kukubariki Mungu wetu. Tunakuomba wajaze rehema viongozi wetu hawa waliotangulia mbele za haki, ambao uliwapaka mafuta kwa ajili ya kuanzisha muungano huu. Wapumzishe kwa amani walipo, na utujaze baraka zako na neema yako juu ya awamu viongozi wetu wa awamu ya sita, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais ambaye ndiye mgeni rasmi wetu leo Isidori Mpango, rais wetu wa Zanzibar pamoja na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa na safu yao yote ambayo umewapa neema ya kuendelea kusimamia maono haya ya muungano wa taifa letu. Tumeyaona matunda mengi yatokanayo na muungano huu, na ndiyo maana leo tunalileta tena taifa hili mikononi mwako, na wewe kwa mkono wako, kwa huruma na rehema zako uendelee kulistawisha taifa hili, wape hekima na maarifa, wajaze afya njema, ili waendelee kuyasimamia maono haya kwa ajili ya ustawi wa taifa hili. Mwenyezi Mungu, tunaendelea kukuomba ya kwamba ulirehemu na kulikumbuka taifa letu kupitia maombi haya na siku hii ya miaka 60 ya Muungano. Uendelee kuvibariki vizazi vyetu na kuvitazama kwa rehema na huruma zako kuhusu uporomokaji wa maadili. Tunakuomba sana juu ya vizazi vyetu tunavyovitegemea, ambapo ndiko watakakotoka viongozi watakaoendeleza maono haya ya muungano huu wa Tanzania. Utuepushe na hatari na mipango yote ya maadui, na utuokoe na janga la uporomokaji wa maadili, roho zote zitokanazo na ushetani zinazosababisha ushoga na usagaji na uharibifu wa kila aina wenye malengo wa kushusha heshima ya vizazi vyetu. Tunakuomba Mungu wetu utujaze neema na kuturehemu na kukikomboa kizazi hiki na hatari hii inayokabili ulimwengu kwa sasa. Utuponye na kutuokoa na mipango yote mibaya ya maadui. Wataalamu wetu tunawategemea kutoka katika kizazi hiki na viongozi wetu wajao. Kama janga hili la uporomokaji wa maadili litaendelea, manake tutakosa viongozi wanaokucha wewe kama ilivyo sasa. Kwa viongozi wetu ambao wanaotuongoza ni viongozi wenye hofu ya Mungu na wanatambua nafasi yako ya uumbaji na ya kwamba mamlaka zote ni wewe umeziweka, na hata leo wamechagua siku hii kuwa ni siku ya maombi kwa ajili ya taifa. Tunakuomba e Bwana utusaidie na kutuponya na maafa haya ambayo ni mabaya. Tunakuomba neema yako iendelee kuwa juu yetu, utukufu wako na nguvu zako utulindie vizazi hivi kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu ya baadaye. Tunamlaani shetani na vibaraka wake wote kupitia misingi Ya makabila zaidi ya 120 ambayo ni roho zilizo na makusudi mabaya na kizazi hiki, tunazifunga na kuziseta kuzimu, hazina nafasi tena. Bwana Yesu, tunaomba mkono wako wa baraka uwe juu ya taifa hili, uwe juu ya viongozi wetu, na uendelee kutulindia maono haya, utupe baraka, tuendelee kustawi na kufanikiwa, utujaze afya njema na utukufu wako na nguvu zako ziendelee kuonekana katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amina.
Amina.
Usipoitika utakuwa umelogwa. Itika amina nzuri.
Tumpe makofi mengi. Asante Kuhani Musa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni